Hello guys, how are you? Welcome back to Nedy TV. Guys, subscribe, like, comment, and you will be blessed. Yeah. So guys, bila kupoteza wakati, jana tumekula sherehe. Kuna wenye walikula kimwili, wengine tukakula kiroho, wengine tukakula kwa macho. Mimi hapa nilikula kiroho na nikakula kimacho. Nilikula kwa macho. Yaani jana tuli welcome Afande Alex in style. Hata ungejua ni mtu mwenye ametoka prison, au ungejua ni mtu mwenye ametolewa jela. Ke. Jamaa alienda kuletwa na 10 people, wote wamevaa suti. Ke. Yaani ungedhani ni watu wanaingia State House. Hadi najua maofisa wenzake walishikwa na kinyongo wakutarajia we Team J. Hey, these people are strong bwana. These people are strong. Oh. Why are they strong? Because of the prayers, fasting, and following Mutume's instructions has made them to reach this day or this hour or even that day or even yesterday, kwa sababu walikuwa wanafuata sheria, masharti ambayo walikuwa wanapewa na Mtume Elijah. Nikashangaa we, Pastor J kumbe ako tu na vijana wengi. Pastor J sahii timu yake ni bigi. Ai, huyu jamaa bwana, huwezi jua amepitia mashida, lakini kwa Mungu hata ukipitia shida unakaa tu mwenye hujapitia mashida. Yaani Pastor J ako na timu ya watu 10 na bado alijiongeza wale wanawake akina Miriam, akina Mary bado. Hii ni side tu huku kwenye walikuwa wakirescue Alex. These people are going far. And the surprising thing is, mafans wa Pastor J hawachoki kuchanga. Within 2 minutes wamemaliza hiyo chapter. Okay. Hawa watu wamerogwa na Mungu jamani. Wamerogwa na Mungu. Mafans wa Pastor J wamerogwa na Mungu. Yaani wako na mioyo ya kutoa. Hawajalishi, hawaonagi ati oh, mbona wanachanga. Kama huku kwetu kwa Senior Dev mnapenda kuchanga. Kwa Pastor J kumetulia. Ikifika mahali pa kuchanga unasikia tu kwa comment section, let us support, let us finish this thing, let us. Hey! Hawa watu wanaweza changa mara 20 bila kuchoka, bila kulalamika. Wale ambao wanagaidiwa na mayai mbichi ndio wanasikia kwa comment section wanalalamika. Wale mafuasi wa mayai mbichi ndio utasikia ma negative comments wakizitype. We, Pastor J, you have a team bwana. Nimeshangaa. Pastor J ako na vijana wangapi? 4. Yaani Pastor J ako tu na cameraman, ako tu na wa light. Ako tu na director. Okay. Ako sasa sijui Mofana anafanyaga nini tena, ni cameraman. Nimeshangaa. Ukistaajabu ya Musa utaona kwa Pastor J maajabu. I wish our senior Dev angekuwa anasikiza mtume, tungekuwa tuna celebrate hii vita, itakuwa imeisha. Hii mambo ingekuwa imeisha jameni. Senior Dev, trust mtume. Mtume Elijah ndiye amefanya Pastor J akafika penye yako. Bila guidelines za Mtume Elijah, Pastor J sasa angekuwa bado anahangaika. Now we are celebrating because of just simple instructions. Okay. Nimeshangaa.
Pastor J, tufungue kanisa. Fungua kanisa. Uko na enough team, fungua kanisa. Na hivyo ndivyo Pastor J anaanza kufanikiwa. Hivyo ndio Pastor J mashida zinaanza kumwondokea. Hiyo Pastor J anataka kuanza kusherehekea maisha. Maisha imekuanga ya tabu. Anaiachia Tycoon. Nao anataka kuanza maisha sasa ya Mungu kiupya, ambayo yenye haina shida, mashida kama zenye amekuwa nazo. Hey, may God protect you, Pastor J, with your team. A very strong team. A team of 15 people. Tukicollect tu hiyo familia yote nzima. Tuweke mama yake, ndugu yake, Sharon, Yvonne, Shosh. Where is a very strong team? Is a very strong team, my people. These people are going far. Our senior Dave pia kuna strong team, lakini maagizo na kiburi ndio imeshinda yeye. Masharti ya mtume na kiburi ndio imeangusha yeye na mapendeleo. Lakini tunamwombea hizi maroho zimtoke. Hizi maroho za kiburi, hizi maroho za mapendeleo zitoke Senior Dave. Akuwe kama Pastor J, amini, akuwe na imani. Na atasonga mbele. Pia yako na kikosi. Senior Dave pia ako na kikosi kubwa. Akiokoa kina Ibrahim. Paul ndio ameongezea. Kina Champe. DCI Fred atafute Njagi, atafute Ndolo. Ay, this is a very strong team. Very strong team. Okay. Usicheze na Mungu. Wenye mnashinda kumwokoa mtume mkora sijui nini. Kwa Pastor J kuna mtume Elijah. Yeye ndiye amewasaidia pakubwa. Bila yeye hii mission bado ingekuwa inawasumbua. Alafu uko na nguvu ya kuanza kuongea kwa mtume. Nyinyi mnarogwa nyinyi. Hey. Pastor J and your team, may you live long. May you live long. Usaidie watu. We. Pia sisi huko kwa Senior Dave pia tutasherehekea tu. Mavingumi yakienda chini, Ibra na Chalo wafike, tutawaingiza in style. Tutawaleta in style. Unajua mimi niko kama mpanda farasi wawili hupasuka msamba. So niko kwa J, niko kwa Senior Dave wetu. So, I'm balancing. Fika wakati wa kutoa natoa huko, natoa huko. I'm balancing. These people are going far. Hao watu ndio wataokoa wengine hapa duniani. These people are anointed. Hey, acha mchezo wewe. These people are anointed. Kama unataka kuwasaidia, wasaidie. Oh, kwanza kusema kutype, oh, watu wa Gulf mnatumanga pesa nini? Tumia akili. Huwezi chukua tu, tumia akili. Sitaki kuongea. Sitaki kuongea. Kila mtu ako na maisha yake. Okay? Okay? Everybody has his own life. Ukifanya kitu usiingize watu wengine ndani. Kama wewe unataka kuchanga, changa. Kama hautaki, wacha. Hakuna mtu amekuja akakushika akaunyang'anya pesa yako. Kaa nayo, utazikwa nayo, kumbafu wewe. Anyway, Pastor J's team, welcome home. I even know to our Senior Dave, we are going for victory. Tunaenda kushinda. Tunaenda kusherekea. Pia sisi tutaleta Chalo na Ibrahim wakiwa in suit. The problem is, mafans wa Senior Dave sijui walirogwa, hawachangagi. Unachanga 500K in 2 months, na kwa True K unachanga in 3 days. Maajabu. Maajabu.